Ninyi mmekuwa safi kwa sababu tu ya lile neno. Maanake neno la Mungu linapoachiliwa ndani yako linakuja kusafisha njia zako, linakuja kusafisha mawazo yako, linakuja kusafisha nia yako ya ndani, ili kusudi maarifa ulionayo yale ya zamani yanatolewa, yanaingizwa mapya, na yale mapya ndio yanayokupitisha katika usafi. Ufahamu wako juu ya kuendea njia fulani ambao haukuwa sahihi, neno la Mungu linapokuja linaondoa kile, linaachilia maarifa mapya. Unapotembelea hayo sasa, ndivyo ambavyo Biblia inasema unasafishwa, unaanza kuzaa, unaanza kutembea katika baraka, unaanza kutembea katika ushindi. Kwa watu wengi huwa wanadhania mabadiliko yao ni matokeo ya maombi. Hapana, sio maombi tu. Mungu mwenyewe ili asikie maombi, anasema analiangalia neno lake ili alitimize. Anaangalia neno gani? Ni neno tu lile lililoingia ndani yako likazaa imani, alafu kaanza kutembea na imani hiyo. Sasa Mungu anaona okay, anatembea katika toba, na hiyo toba ndio ule usafi uliosafishwa sasa na lile neno. Anapotembea anakuta mtu anatembea hapo, ndivyo anavyozidi kuachilia matunda sasa, anazidi kuachilia baraka sasa, anazidi kukuongeza viwango, anazidi kubadilisha mfumo wa maisha yako. Haleluya! Hicho ndio kinacholeta mabadiliko ya kiroho.